Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi?
Eh bana, poa sana.
Hongera sana kwanza, sound check ilikuwa poa sana. Ni vibe ya watu wa Iringa ingawa ni sound check tu.
Yeah. Eh bana, kama unaweza kuona ni sound check tu, lakini unaweza kuona hype ya watu, vibe. Na sisi tunashukuru sana wakazi wa Iringa hivi.
Kabla hamjaja hapa kwa ajili ya sound check, mlikuwa kule kwenye shule. Tell me, unakumbuka nini wakati unaona moments za wanafunzi, vibe kama vile kipindi uko school, unakumbuka nini?
Yeah, nakumbuka tu maisha ya shule, washikaji zangu shule. Lakini pia sijakumbuka tu nikiwa shule, nilikuwa nakumbuka yale maisha ambayo nilikuwa naona wasanii wakipita, ninavyotamani kuwa kama wao, natamani na mimi nishangilie kama wao kwa sababu nilikuwa nafanya entertainment. Kwa hiyo inanikumbusha maisha yale ya hustle na nini, maisha ya kuwa na kama shabiki. Da, wale ndo wasanii. So inanikumbusha moment hiyo leo hii. Nashukuru Mungu watu wanashangilia.
Msanii gani ulikuwa unatamani kuwa kama yeye wakati uko shule?
Wengi sana. Kama kina Brother Dully.
Brother Dully!
Brother Dully.
Brother Dully! Nakuaje bro?
Oh, zamani mimi nilikuwa nikiwaona, yani naona da wasanii natamani kuwa kama, lakini leo nashukuru leo niko na Brother Dully. Kama hivi tunaongea ni brother yangu na nikubali.
Tunataniana.
By the way, Brother Dully anataka mimi kuniingiza Misifas. Kama hujui, yeah.
Yeah.
Da.
Back in days ikawaje?
Record Misifas Camp. Unajua mimi sina uwezo mkubwa. Kwa hiyo nilitamani hata kipindi kile ningekuwa na uwezo, kama ningekuwa na uwezo ningemchukua, kwa sababu kwa kipindi kile unajua ana kipaji kikubwa sana, talent yake kubwa sana. Na nilifikiria kwamba natamani niekeze hapa, lakini kumchukua huyu kijana huyu kwa kipindi kile nilikuwa natakiwa nitumie pesa nyingi sana. Kwa sikuwa na huo uwezo, lakini nilitamani nimchukue. Nikaona ni bora abaki pale pale, pengine siku moja Mungu atamuona, na kweli Mungu amemuona, sasa hivi yuko mbali.
What do you have to say mazee kwa washikaji ambao wanasubiri show yako?
Nachoweza kusema watu wa Iringa wajipange. Vanny Boy nipo hapa na Iringa ni jirani jirani kidogo na Mbeya.
Mbeya, that's hapo tu mzee mzangu.
So I feel like I'm home, so we want to make it happen baadaye. Itakuwa hatari, it's going to be.
Thank you for your time.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.